Wananitumianga picha ya soko hapa town wakati watu wangu wana kwa matope. Your Excellency, mimi nakuomba, nilikuwa nimekazana mpaka nimefukuza watu kidogo mahali mpaka nimepata shamba kidogo hapo katikati ya town, Your Excellency. Mimi nataka nikuombe leo, na pia kwa sababu ya ile ujanja wewe ulinifunza, mimi ni student yako, mimi nimechora, Your Excellency, design ya soko kubwa hapo katikati. Mimi nataka useme upeane signal leo kwa Hinga, Your Excellency, anis advertise soko, tuweke soko kubwa ili watu yangu wasikuwa wanaenda kusumbua Chelelem wakifukuzwa na kanjo. Waache kila mtu akuja achukue wholesale hapa, kila kitu ya hapa Elgeyo Marakwet ikuja hapa Iten, wholesale market, modern market, wamama wapate pesa, hustlers wapate, tuweke mpaka kinyozi huko juu, kutoka chini fresh, katikati nguo, juu hivi tuko na vijana wafanye mpaka juu tukuwe na kinyozi na saloon. Hii town yote tunasanya hustlers yangu yote wanakaa hapo. Ukiniongezea ile ASP ya Marakwet East, Marakwet West na Keiyo South, Your Excellency, utakuwa umeweka ile mama mboga na watu wangu wote wakae mzuri. Nikikuja Nairobi nikusalamianga tu wewe na tunamaliza maneno yetu, Your Excellency. Your Excellency, kuna mambo mengi. Sewerage in this town. I host 4,000 foreign athletes, foreign and local athletes kwa hii town. Lakini Your Excellency, 60 years tangu independence hakuna sewerage. Hata watu wa Elgeyo Marakwet hawajui sewage ni nini. Nataka nikuombe, Your Excellency, kwa program yoyote tu uliona, uniwekee tu hapa sewerage Kapcherop, uniwekee moja Keiyo South na moja Marakwet East, ile ndogo ndogo, lakini town hapa uniwekee ile meja. Hata ukinianzia hapa, Your Excellency, mimi pia nitajitolea nifanye design ili nikuletee ikuwe tu advertise, Your Excellency, ili ikae vizuri. Your Excellency, hapa hii kiwanja yetu yenye ulitusaidia na hii, tunakushukuru Your Excellency. Tumekusumbua kila wakati, lakini asante kwa kukuwa na very listening ear. Mpaka juzi imetangazwa, tunashukuru waziri na Mwamba na PS Tum walileta ripoti nzuri, kwa sababu kuna mtu alikuwa amesema haifai, lakini wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani ulisema watu wa Elgeyo Marakwet wana deserve. As the governor, I really appreciate you for that great support, Your Excellency. Your Excellency, hii watu wa Elgeyo Marakwet, Your Excellency, ni wakulima. Wewe ulitupatia mbolea juzi. For the first time in history, for the first time in history, mbolea ile imefika Chesoi, Your Excellency. Hapo Chesoi Center mbolea inapeanwa. Kocholwo mbolea inapeanwa, Your Excellency. Chepkorio, Metkei, hapa Iten haikukuwa na mbolea tangu, it was only one in Kapsowar. Your Excellency, we are eternally grateful. Na tunakuomba hii mwaka sisi kama governors, we are going to support you 100%. Tunakuomba tu ule mtu alitupea mbolea ya juzi, Your Excellency, usibadilishe hiyo mbolea ya juzi, sababu ilikuwa na very good quality ambayo ilitusaidia, Your Excellency. Your Excellency, tukisema hivyo, MP wangu wa Keiyo South ameongelea mambo ya mlima. Sisi kama Elgeyo Marakwet tumesema hii mlima imetusumbua na ni very dangerous. Mimi kama governor eneo hili tumeketi chini na wa MCAs tukasema, what can we do? Tukasema umaskini yetu ni 43%. Kenya is 36. We are poorer than Kenya. What can we do? Tumesema tunatoa policy. Sisi tumebadilisha turudi kwa Chiefs Act, Your Excellency. Tumesema tunatoa policy sasa na mambo ni matatu pande hii. Ya kwanza, lazima kila family ikuwe na half an acre of cash crop, Your Excellency. It can be pyrethrum, it can be anything. Ya pili, kama hauna ukuwe na ng'ombe moja inatoa 15 liters. Na kama hauna ukuwe na kuku 50 ambaye inatoa mayai 50. Lakini kama hauna, Your Excellency, mambo matatu, unaenda Tambach prison, serikali kulishe kwa sababu wewe ni hasara kwa kijiji, Your Excellency. Shida ya hiyo tu ni kwamba, Your Excellency, mbegu ya kuweka hiyo ya escarpment. Mimi ulinipeleka, ulinituma kwa mambo ya pyrethrum. We are the leading now in Kenya in terms of pyrethrum. In the next 1 year, we will make sure every family has a salary in Elgeyo Marakwet through pyrethrum. Your Excellency, hapa tu kahawa imetusumbua. Na huyu Riggy G, wale cartels walikuwa wanataka kunyonga Riggy G, walitishia hata yeye maisha. Ameshamaliza. Hiyo pesa Riggy G ameanza kuletea watu. Sisi tunataka tukule hiyo pesa, Your Excellency. Saidia mimi nipate hii mbegu ya coffee seedlings ili tuweke entire hii area inaitwa escarpment, Your Excellency, ili tumalize. Your Excellency, ili nitambue my colleague governors. Nimekuja na mama, Your Excellency, mama, my wife, wacha asimame tu, Your Excellency, awave ili asalamie watu wetu Elgeyo Marakwet, Your Excellency. Nataka nichukue fursa hii nikaribishe two governors who have been very supportive to me in this journey ya kutransform this entire region. And that first governor is Governor Koti Moja, na pia niko na Governor Cheboi. Wakati wanakuja, Your Excellency, Chebara institutions ilikuwa imeoza. All Chebara, like my MP has said, We are losing almost, karibu sana governors, we are losing billions of money, Your Excellency. Ile kazi ulinifanyisha jana usiku na MP tumemaliza. Na.